Naitwa Mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Augustino Magere, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, nachukua nafasi hii kutoa tahadhari kufuatia utabiri wa hali ya hewa kwa mamlaka ya TMA. Walitoa utabiri wa hali ya hewa kuwepo na mvua nyingi ambazo zitapelekea kuwa katika kipindi cha El Nino, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara limejipanga katika utoaji wa elimu na kutahadharisha wananchi waliopo katika wilaya zake sita. Nachukua nafasi hii kutahadharisha katika wilaya yetu ya Musoma mjini, tuna eneo ambalo ni hatarishi ambalo mara nyingi kumekuwa na historia mvua inaponyesha maji hutuama, ni nayo kata ya Kitaji. Eneo hili linakumba katika ukanda wa Nyasho pamoja na Musoma basi. Lakini tunayo eneo lingine la Machinjioni katika wilaya ya Musoma. Kwa eneo hili pia huwa saa nyingine kuna kutokea kutuama kwa maji na mvua inapokuwa zimenyesha kwa wingi. Lakini katika wilaya ya Musoma vijijini nalo eneo maarufu naitwa Suguti. Hilo nalo mara nyingi huwa kutokea kuna watu ambao wamejenga nyumba kando kando ya ziwa Victoria kule. Kwa hiyo mvua inaponyesha maji hayo huwa yanafuata katika makazi ya watu. Lakini tunayo wilaya ya Serengeti, tunacho kijiji cha Machochwe, Nyasurula, Nyasomoche, Kisaka Borega, Kenyamota, kanda ya Isenye. Haya ni baadhi ya maeneo yanayopitisha mkondo wa maji, hivyo kuna uwezekano wa kupata mafuriko kutokana na mvua kubwa. Tunawasihi wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zifuatazo. Wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya mabondeni kuhama katika maeneo hayo. Jambo la pili ni kuzibua madaraja na mitaro iliyojaa mchanga, tope, taka zingine inayopitisha maji kwenda ziwani, hususan maeneo yanayopitisha mkondo mkubwa wa maji kuelekea ziwani. Tahadhari ya tatu ni kutochezea nyaya za umeme zilizoanguka na kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Tahadhari nyingine ni kuepuka kukaa, kutembea sehemu hatarishi kama kwenye mikondo ya maji na umeme, hasa kipindi cha mvua na upepo mkali zinapoanza. Tahadhari nyingine ni madereva kutopita katika madaraja yaliyofunikwa na maji wakati wa mvua, kujiamini kupita kiasi wakati wakiendesha magari vyombo vyao vya moto. Tahadhari nyingine ni wamiliki na watumiaji wa vyombo vya majini kuzingatia sheria za usalama kwa kuvaa life jacket na kuwa na maboya ya kujiokoa wakati wa dharura. Na tahadhari nyingine ni kutozidisha kiwango cha abiria katika vyombo vya usafiri majini. Na pindi patokeapo tatizo la lolote la maokozi, kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114 pindi wanapopata dharura ya mafuriko pamoja na ajali zingine na kwenye mamlaka zingine kwa ajili ya kupata msaada. Ndugu wananchi, niendelee kutoa wito wangu kwa wavuvi. Wavuvi mara nyingi kumekuwa na tabia ya kudharau taarifa au ambazo zinatolewa na mamlaka ya TMA kwa maana ya usalama wao. Tunatoa tahadhari hii kwa wavuvi kwamba wakati waonapo wingu au mvua au upepo, kabla ya kusafirisha abiria wao, basi wanapaswa wasimame wasafirishe abiria au shughuli za uvuvi. Na pia tunatahadharisha wananchi walioko kando kando ya ziwa Victoria, pindi wanapokuwa wameona ongezeko la maji au mvua, maji yameongezeka katika kipindi hicho cha mvua, basi ni vizuri kabla ya hapo wao wamechukua tahadhari ya kuhama. Lakini ndugu wananchi, chukua tahadhari nyingine pia, kumekuwa na madimbwi au maeneo ambayo watu wamechimba visima au vito vyovyote au mabonde ambayo yapo kwa ajili ya matumizi ya mbalimbali ya jamii. Tunatahadharisha watoto na watu wazima kutoweza kuchezea katika malambo hayo. Ndugu wananchi, kumekuwepo pia na tabia ya watu saa nyingine wa vijana wanaweza wakafanya betting, wanakuwa wamelewa pombe, wanaenda kuogelea katika ziwa Victoria. Tumeshuhudia yakitokea matukio kama yale. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wasifanye vile, kwani ni kwenda kupelekea kupoteza maisha yao. Ndugu wananchi, tunaomba mshirikiane na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na mamlaka nyingine na vyombo vingine katika kuchukua tahadhari. Usalama ni wako kwanza na mimi mwenyewe. Asanteni kwa kunisikiliza.